Kapteni, hongereni kwa sare. Ulikuwa ni mchezo namna gani?
Kwa nashukuru Mungu tumemaliza salama. Nashukuru pia tumepata matokeo. Nia yetu ilikuwa kushinda au kupata sare. Nashukuru tumefanikiwa, tumepata sare. Mechi ilikuwa ngumu, tulikuwa tunacheza na timu kubwa, ndo mabingwa wa ligi yetu nadhani watetezi. Kwa hiyo mechi ilikuwa sio nyepesi, mechi ilikuwa ngumu.
Pressure ilikuwaje wakati mchezo unaendelea na wakati mchezo ukiwa unaelekea ukingoni?
Sisi kama wachezaji hatukuwa na pressure yoyote kwa sababu tulijua hii ni timu ambayo ipo kwenye ligi ambayo tunacheza, lazima tutacheza nayo. Kwa hiyo na pressure yoyote kwa sababu mechi ipo kwenye ratiba, kwa hiyo tukajipanga, maandalizi yetu mazuri, kikubwa tumewaheshimu, ni timu kubwa, lakini na sisi tumecheza kwenye mpango wetu, tumefanikiwa.
Watu wengi waliamini mechi ingekuwa rahisi kwa Young Africans kushinda idadi kubwa ya mabao, lakini imekuwa tofauti. Mmepata sare mbele ya timu mbili za Kariakoo kwa maana ya Simba sare na leo Yanga, mmepoteza Simba goli moja, lakini leo mmetoa sare dhidi ya Yanga. Hiyo hawa watu wanaowabeza JKT na kuona ni timu dhaifu, huenda leo mngechukua idadi kubwa ya mabao, na nini la kuambia?
Kwanza mimi niwarekebishe kwenye mpira, ni usije na matokeo yako. Mpira ni dakika 90 ndio zinaamua nani ameshinda, nani amefungwa, nani amesare. Kwa hiyo kama kuna mtu anakuja kwamba alitegemea sisi tutafungwa, huo sio mtu wa mpira. Mpira upo hivyo. Sisi ndio tunapambana uwanjani na nadhani wenyewe wameona kama wamekuja kwa utarajia tutafungwa, wameondoka bila matarajio yao kutimia. Kwa hiyo mpira uko hivyo. Mpira ni kupambana dakika 90, dakika 90 ndio zinaamua.
Watu wengi wanaamini mlikamia mchezo.
Hamna hatujakamia, ndio maana hujaona hata kama kuna rafu mbaya au kama kuna kadi nyekundu. Wao wamecheza rafu za mpira, sisi tumecheza rafu za mpira. Mpira ulikuwa mzuri, nadhani sisi tumedominate kwa wakati wetu na wao wamecheza kwa wakati wao. Kwa hamna mtu aliyokamia, wote tumecheza mpira mzuri.
Ngumu kiasi gani kuwadhibiti washambuliaji wa Yanga wasitie mpira nyavyoni, ukiwa nahodha lakini pia ukiwa unaongoza safu ya ulinzi?
Wana washambuliaji wazuri, kati yao kuna watu wao wanaongoza kwa magoli wenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo ni wachezaji wakubwa, sio rahisi kuwadhibiti, lakini kwa sababu sisi wenyewe tunajiamini, tumeaminiwa na tuko vizuri, ndio maana tumeweza kuwadhibiti.
Unazungumziaje ushindani hususa kwenye hili duru la pili?
Ligi ni ngumu kwa kweli, kila mtu amejipanga raundi ya pili. Kwa hiyo sisi wenyewe tumejipanga na ndio maana hujaona leo tumekuwa wanyonge. Kwa hiyo sisi wenyewe tuko vizuri kwa kupambana katika hii raundi ya pili.
Neno kwa wana JKT una nini la kuambia?
Kikubwa waendelee kusherehekea, waje kwa wingi kwenye mechi zetu. Huu ndo mwanzo, kuanzia sasa tunaendelea kupambana kila mechi yetu tupate ushindi.
Shukrani kapteni.
Nashukuru.
Yes, of course, mimi tayari karibu nyuma yangu na man of the match ya mchezo kati ya JKT Tanzania na Young Africans, mchezo ukiwa ni sare. Furaha yake kubwa kiasi gani na alikitarajia hiki? Beki nakwaje?
Safi, kwema.
Kama kaa.
Kama kawaida, vipi?
Hongereni, mlikuwa na mchezo mzuri sana.
Shukrani, namshukuru Mwenyezi Mungu amezidi kutushika mkono, tumpata matokeo hata kama sio ushindi, pointi moja natusaidia katika ligi yetu.
Ngumu kiasi gani kukaba kuwazuia washambuliaji wenye level ya Young Africans kushindwa kuingiza mpira kwenye kime?
Da, cha kwanza bana kwenye hizi mechi kidogo nitakuwa muda wote uwe active, muda wote uwe mchezoni. Maana unapofanya kosa moja, hii ni timu kubwa na wachezaji wenye experience na wachezaji wakubwa, naweza ni kosa lako na kuadhibu. Kwa hiyo siri tulishapanga kabla hata leo kwenye mazoezi kwamba mtu mwenzako anapofanya marking lazima umfanyie cover. Tunaziba space, tunaziba mianya ili wasipate nafasi za kufunga. Na maelekezo ya mwalimu ndo ametusaidia katika mchezo huu leo kupata alama moja.
Bila shaka dakika 45 za leo za Chama zitakuwa kwenye kumbukumbu ya uwezo wako. Umemdhibiti Mwamba Lusaka dakika 45, benchi limemuita. Ulimfanyia mazoezi ama imekuja tu kama mipango tu ya ndani ya uwanja?
Da, kiuhalisia bana mimi kama miuaga kwanza Chama mimi nampenda, ni shabiki wake. Alafu kingine sisi mabeki tuna tabia kusoma mastreka. Chama unamjua ni mtu ambaye hawezi kufanya maamuzi kwanza hadi apige fenti akubinye kidogo ili aweze kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo muda mwingi alikuwa anacheza na akili yake, anapotaka kugeuka na mimi ndo napoenda kublock. Ndio hicho tu.
Tumepata tuzo. Kwanza ulitarajia kuwa mchezaji bora wa mchezo huu?
Da, kiukweli mimi nilitarajia leo kuja kupambana, kufanya vizuri katika mchezo wa leo. Tuzo Mungu amenisaidia nimepata tuzo. Sikutarajia kuja kupata man of the match, lakini nilitarajia kuja kupambana. Kwa hiyo mapambano yangu amenisaidia kuwa man of the match katika mchezo wa leo.
Wakati mchezo unaendelea ulitangazwa mchezaji bora wa mchezo ni wewe. Kuna chochote kiliongezeka baada ya kusikia jina lako linatangazwa juu?
Da, nilijisikia amani, nilijisikia faraja, maana huu ni mchezo mkubwa, mchezo unaangaliwa na watu wengi. Kwa hiyo unafanya vizuri, watu wengi wanakuona, inakusaidia, maana si ndio maisha yetu, inakusaidia pia kuonekana. Ndio hicho tu, nilijisikia amani, nilijisikia furaha, niongeze tena bidii mechi zinazokuja, niwe na mwendelezo mzuri.
Nangu kwenye mechi kama Young Africa ambayo inakuwa na pressure, tension kubwa, lakini uhitaji kupata matokeo. Wana mastriker ambao wamekuwa na uwezo mzuri wa kuscore. Dube ameingia Musonda, kina Mzize, lakini mmefanikiwa kutokuruhusu bao. Mlikuwa mnaongea nini kama safu ya ulinzi ya JKT Tanzania?
Kubwa ni kile kile.
Kile kile tulichoongea ni kupambana. Mwenzako anapoenda kufanya pressing unamfanyia cover ili tuwe karibu karibu, maana unapoacha space kwenye wachezaji wakubwa kama hao wanaweza kuadhibu muda wote. Kwa hiyo compact ya mabeki, kufanyiana cover, kwenda kufanya pressing ili tusaidia.
Kuna muda mlionekana mkitumia power sana kwenye 1v1. Nini kilikuwa kinasema kwenye vichwa vyenu?
Hamna tu situation za mchezo, unajua kuna muda unapocheza, kuna muda inatokea tu kwenye situation za mchezo ndani.
Nangu, katika timu ambazo hazijapoteza mechi nyumbani, JKT ni mojawapo. Hii ina maana gani?
Ina maana sisi tukiwa nyumbani tunakuwa na mipango mizuri, tunahakikisha kama tushindi tunapata moja, hatutaki kufunga.
Kuna watu walitamani kutumia mchezo wenu huu kama kukusanya fedha kumpa Ladack Chasambi, lakini pia kama baada ya ushindi wa mchezo wenu kufanya sherehe ya miaka 90 ya kuzaliwa kwao. Mlikuwa mna mipango kusema kwamba nyie sio daraja la hilo sherehe ambazo wamezipanga?
Yaani sisi kwanza mpango wetu tunapokuwa nyumbani hatutaki kufungwa. Hatutaki kufungwa, na hata ukiangalia mpaka sasa hivi raundi ya pili imeanza hatujafungwa. Kwa hiyo dhumuni letu sisi tulikuja kupambana, tupate alama tatu, isipokuwa tatu ipatikane moja. Tusifungwe katika huu mchezo ili tuendeleze kuweka historia katika uwanja wetu wa nyumbani.
Tunapeleka wapi? Tuna dedicated kwa nani?
Itampelekea mama yangu mwenyewe, mama yangu mzazi.
Mwambie neno moja.
Nampenda sana mama yangu. Nampenda.
Nangu, kwa nini Chama ni role model wako? Kwa nini unampenda Chama?
Chama kwanza ni mchezaji mzuri, pia ana skills, anacheza vizuri. Mimi napenda tu jinsi anavyocheza, uwezo wake, utulivu wake, iko tu. Asante.
Mchezo umemalizika, mlichotarajia ni tofauti na mlichokikuta. Mmetoa sare, mlifurahia sare ya Ladack Chasambi, mkasahau shughuli yenu. Leo JKT Tanzania umewalazimisha kupata sare katika uwanja wao. Umepokeaje matokeo haya?
Matokeo mimi nimeyapokea, lakini sijapokea kwenye hali ya furaha kwa sababu najua kesho mpinzani wetu anacheza na hii sare kwake imemfanya nufaike zaidi, lakini still bado tunaendelea kupishana kwenye gap la pointi moja endapo yeye kesho akishinda, lakini sitegemei na siombei kwamba kesho anaweza kashinda dhidi ya Prison. Kilichonikuta mimi kitakachomkuta yeye kesho pia.
Kipi ambacho umekiona leo kimepelekea mmeshindwa kupata matokeo?
Nafikiri kwamba nadhani wenyewe waandishi mmeona kuna hali fulani ambayo waamuzi leo hawajawa fair. Tumezoea kuona waamuzi wengi wanakuwa na mapendeleo, wanapendelea timu kubwa, lakini kwa game ya leo tumeona kwamba Yanga haijapendelewa hata kidogo, isipokuwa aliyenufaika mwenyeji JKT. Kwa kweli JKT leo ameweza kunufaika na maamuzi ya refari, kwa sababu kuna faulo nyingine tunachezewa, refari afanye maamuzi, unakuta kabisa anaibeba JKT. Of course ndo mchezo, lakini tunajipanga upya kuhakikisha tunaendelea kutetea nafasi yetu ya kwanza na kuendelea kwamba msimu huu tunabeba tena ubingwa. Ndo hivi game yetu ya kwanza toka nadhani tumeanza ligi, ndo game yetu ya kwanza ugenini na kupata haya matokeo ya sare. Mi naweza nikahesabu kama tumepoteza. Ndio game yetu tuseme tu ya kwanza kupoteza, lakini yote kwa yote bado tutarudi tukiwa na nguvu mpya na hali mpya na tutaendelea kufanya vizuri. Kocha ndo kwanza game yake ya kwanza na siwezi kusema matokeo mabaya sana kwake. Ili hali wanayanga tulikuwa tumeshazoea kichapo cha mtu 6, 5, 4 ilikuwa ni jambo la kawaida, lakini leo tunazungumza ya bila bila. Just yeah, inaumiza
Imewachoma sana eh?
sana sana, lakini tunajipanga. Tuna game nyingine tarehe 14 tunarudi KMC nyumbani, uwanja wa Machinjio. Tuna hakika tunarejea. Tunarejea kwa kishindo na tutafanya vizuri. Kile kichapo au burudani ile ya goli 5, 6 mtaenda kuiona tena pale KMC nyumbani. Yeah.
Kwa namna ambavyo leo umetazama mchezo, mlipanga iwe ni siku ya kibegi cha Ladack Chasambi, lakini mambo yamekuwa tofauti. Kwa nini sasa hata msingechangisha hicho kibegi na mkampa Ladack Chasambi?
Kulingana na aina ya matokeo ambayo tumeyapata, of course sare kwetu sio matokeo njema sana, ila japo ni matokeo katika mchezo kuna kushinda, kusare na kufungwa. Sisi tumeamua kusare. Of course muda mwingine tu tuwe kwenye upande wa soka, Tuwapongeze tu JKT, wameingia na plani nzuri. Waliamua kupaki basi na kupaki basi kwao kumewasaidia. Nadhani kama kocha wa Yanga ana kitu cha kuangalia na kujifunza kwamba namna gani timu ambayo inapaki basi tuweze kuifungua, kwa sababu tumeona huu mfumo ambao JKT wamekuja nao, nadhani kama mbinu ile ya MC Alger. Lakini swala la kutoa kibegi kwa Chasambi kwa matokeo, hapana, isingewezekana. Tungeshawishika katika lipi? Tungeshawishika katika lipi? Na ingekuwa ni vigumu, lakini tungekuwa tumeshinda. Yes, just wow, Ladack Chasambi ambaye aliweka standard tungemtunza, kwa sababu tungekuwa tumeendelea kumaintain nafasi ya kwanza. Even if mpaka sasa hivi tumeendelea kumaintain nafasi ya kwanza, hatujui hali ya mpinzani wetu kesho nini kitatokea.
Wanasema wanashinda.
Anashinda. Kushinda inawezekana pia. Si kuna kushinda kwa njaa, kushinda na njaa. Nako sikushinda. Mtu anasema ameshinda njaa. Sikushinda. Sasa inawezekana hajawafafanulia wanashinda katika nini? Wanashinda katika nini? Wanaweza kaenda wakashinda njaa pale KMC. Nako ni kushinda. Kwani si hata nani kule wapi? Manyara. So walisema wanashinda. Si wakashinda njaa? Ni matokeo. Kwa kesho wasije wakajisifu. Tumecheza na timu ya jeshi, wanacheza na timu ya jeshi. Mziki ni ule ule. Kuimba, kupokezana. Wanajeshi hao wanaambizana mbinu. Hao wanaambizana. Usione kwamba sisi tumetoa sare mkadhani kwamba sisi tuko labda dhaifu. No. Wanaambizana.
Kwa maana hiyo Uchebe, leo umeikubali performance ya wachezaji wa JKT?
Kiwango chake naweza nikasema nimekubali kwa sababu ya aina ya mchezo waliokuwa wameikuja nao. Wamekuja kwa kujizuia. Umenielewa? Wamecheza low block na low block yao imesaidia kwa sababu hawakutaka ile kupishana. Wangepishana na sisi nadhani wasingeweza kupata hii hata sare. Ila walivyoamua kwamba tunawaheshimu Yanga kama ni timu kubwa Tanzania na barani Afrika, namna ya kuweza kummiliki Yanga tuweze kupata hata angalau ya alama moja, namna ni kupaki basi. Nadhani kwa huu uwanja bado umekuwa ni changamoto kwetu. Hata msimu uliopita ulitufanya tutoke bila bila, na msimu huu tena bila bila. Okay, fine. Tuwapongeze katika hili.
Umekubali. Shukrani sana.
Asante.